Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa.
Kiungo staa wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama jana alitumia muda mwingi mazoezini kudili na tatizo la golikipa wa Simba Aishi Manula ambaye amekuwa na tabia ya kufungwa magoli ya mashuti ya mbali. Chama alichukua mpira na kukaa nao katikati ya uwanja na kumfanyisha mazoezi golikipa huyo kwa dakika kadhaa na baadaye kumpongeza kwa kuonyesha kwamba ameanza kuimarika. Manula msimu uliopita ambapo klabu yake ya Simba iliruhusu mabao 15 ya kufungwa. Kati ya mabao hayo ambayo Manula alifungwa, mengi ni yale yaliyokuwa nje ya 18 kama ambavyo alivyofungwa na mshambuliaji wa Alliance Zabona Hamis kwenye ushindi wa mabao 5-1 katika msimu uliopita. Hata pia katika msimu huu mechi ya kwanza mbele ya JKT Tanzania, wakati Simba ikishinda mabao 3-1, goli moja waliopata JKT lilikuwa ni goli la mbali. Kwenye mazoezi yaliyofanyika jana kwenye viwanja vya Gymkhana, baada ya kocha wa makipa Mwalami Mohamed kumaliza programu yake, alimwambia Chama aanze kumpa mazoezi golikipa huyo. Chama bila iana akiwa katikati ya uwanja alianza kumpigia mashuti makali golikipa Manula ambaye alipangua mashuti mawili kati ya manne huku mawili akiyapaisha. Habari kutoka kwenye benchi la ufundi ni kwamba zoezi hilo litakuwa endelevu mpaka golikipa huyo wa Simba atapoanza kuimarika na kufuta makosa hayo ya kufungwa magoli ya mbali.